Shule 21 zikiwemo 6 za wanafunzi wenye ulemavu zitapata elimu kupitia teknolojia saidizi, ikiwa ni sehemu ya ajenda ya serikali kwenye mpango wa The Digital Superhighway Project ambao unalenga kujumuisha kila mwanafunzi katika mfumo wa kisasa wa elimu. Mwanahabari wetu Victor Ngaruiya anatueleza kina cha taarifa hii.
Wanafunzi wa shule ya msingi ya Machakos ya Viziwi sasa ni miongoni mwa wanafunzi ambao watanufaika na elimu kidijitali. Vilevile wataweza kuwasiliana na ulimwengu kwa urahisi zaidi. Hii ni kufuatia kuzinduliwa kwa awamu ya pili ya mipango ya Kenya DigiSchool Connectivity, mradi ambao unalenga kuwezesha shule 21 kupata huduma hizo, ikiwemo 6 zinazohudumia watoto wenye mahitaji maalum ya kielimu. Katika hafla ya uzinduzi wa awamu ya pili ya mradi huo, katibu wa teknolojia na mawasiliano ya uchumi dijitali John Tanui alieleza kuwa mradi huo utaimarisha matokeo ya elimu na kuwapa wanafunzi fursa ya kushiriki masomo kupitia video kwa muda halisi, kupata rasilimali za kielimu na kuwasiliana na wataalamu mtandaoni.
We'll see how we can work together with the other private sector and our colleagues from Ministry of Education to ensure that we also take that second challenge to ensure that this school, these children receive an attention, and it is our responsibility to do something on that.
Katibu Tanui alifafanua kuwa juhudi hizi si kwa shule za watu wenye mahitaji maalum pekee, bali kwa Wakenya wote, sana sana katika kuwezesha vijana kupata ujuzi na nafasi za ajira mtandaoni.
We have programs under our ministry, Ajira program, Jitume program, and the training by many of our partners, including Huawei and many others, to ensure our citizens are able to access digital skills anywhere.
Believe the group of partners working on this program are bringing the unique capabilities. Combined together, this unleash the ability of the high-speed internet to improve the lives of Kenyans all over the country.
Victor Ngaruiya, NTV.